Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni kwa muda mrefu kwenye duka la kimuziki la SPOTIFY, wasanii ambao wameweka historia kubwa sana kwenye duka hilo upande wa Streams ni Ed Sheeran, ambaye yeye tangu mwanzo alikuwa termed kama msanii ambaye amekuwa akifuatiliwa zaidi kwenye duka hilo. Msanii wa kike Ariana Grande pia alitajwa tangu mwanzo kama msanii wa kike ambaye anafuatiliwa zaidi, huku Drake akitajwa kuwa ndiye msanii ambaye anaongoza kwa kuwa streamed zaidi kwenye duka la kimuziki la SPOTIFY kwa muda wote, akifuatiwa na Taylor Swift ambaye yeye akitajwa kuwa ni msanii ambaye anaongoza kwa kuwa streamed zaidi kwa muda wote upande wa wasanii wa kike. And kwa sasa Drake ameweka rekodi nyingine ama historia kwenye duka la kimuziki la SPOTIFY, na hii ni kutokana tu na kufikisha idadi kubwa ya streams kuliko msanii yoyote kwenye duka hilo, na hii ni baada ya kufikisha jumla ya streams bilioni 75. And SPOTIFY wenyewe wameweza kumterm kama msanii ambaye ni msanii wa kwanza kuiweka historia hiyo kwa kuwa na jumla ama idadi kubwa ya streams kwa mjumuisho wa nyimbo, albums, mixtape na kila kitu ambacho kinamhusu msanii huyu. SPOTIFY walishare taarifa hii kama ambavyo unaona hapa, first artist in SPOTIFY history to surpass 75 billion streams, na kisha hapo kwa chini wakasema kwamba Drake's musical legacy has reached a new milestone surpassing 75 billion streams on SPOTIFY across all credits. He is also the first artist to accomplish this feat on the platform. Sasa baada ya taarifa hii kwa kubwa sana kwa sasa, kwa hii rekodi nyingine kubwa kimuziki ambayo ameweka msanii Drake kupitia kwenye Insta story yake, alishare screenshot ya taarifa hii via Insta story na kusindikiza na maneno ya kuwa tunatakiwa pia sisi kama wasanii kupewa bonus kama ilivyo kwa wachezaji, na hii kuweza kutengeneza motisha kwa wasanii wajao na pia kuendelea kufanya vizuri kwa ile nafasi ambayo wanaipata, lakini pia kwa washindani zaidi. So kweni free kunitumia check kama akamemtolea mfano hapo LeBron James na kisha kwa tag SPOTIFY. Huu ni ushauri ambao kwa sasa umeweza kuchukua nafasi pakubwa sana, hasa kwa hii milestone ambayo amefikia msanii huyu, yani ya kuwa kutokana na mafanikio haya makubwa kuweka historia hiyo upande wa duka la kimuziki la SPOTIFY, basi anatamani kuona wasanii kutokana na mafanikio makubwa kama haya ambayo anayapata kuweza kupatiwa bonus kama sehemu ya kumotivate wasanii wajao, lakini kuwa na ushindani mkubwa, lakini kuendelea kufanya vizuri kwa zile nafasi ambazo wanazipata. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.